Tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia ya kuweza kupatikana katika ibada za siku ya leo, Holy Ghost Fire Sunday Fellowship. Nichukue nafasi kukukaribisha mtazamaji wangu popote unatazama ukiwa, nasema karibu sana katika ibada zetu za siku ya leo. Popote unatazama ukiwa, tunasema karibu katika jina la Yesu. Tuko na imani na matumaini makubwa ya kwamba kupitia ibada za leo maisha yako inaenda kupata mabadiliko katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pia nawe ambao umefika hapa, niseme karibu sana katika ibada zetu za siku ya leo. Mungu akutende mema na Mungu akaweze kukuinua katika jina la Yesu. Kumbuka bado tunaendelea na maombi ya kuweza kupigana na roho inayokuchunga usitoke mahali ambapo si pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Roho inayochunga usitoke kwa hiyo shida, roho inayochunga usitoke kwa hiyo matatizo. Bado tunaendelea na hiyo maombi, na kupitia hiyo maombi ninaamini ya kwamba unaenda ku break through kimaisha katika jina la Yesu. Unaenda ku break through kikazi, unaenda kutokezea kwa jina la Yesu. So amini Mungu ya kwamba mahali popote umekwama kwa kipindi kirefu, unatoka hapo kwa jina la Yesu. Na chochote kimekuwa kikikuzuilia usitoke, sasa unatoka kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Nikaweze kuleta neno kwa dakika chache, alafu tuweze kumleta mhubiri wetu wa siku ya leo. Hebu mtu aliye na saa nisaidie. Amen. Unaitisha saa unapewa simu. Si baraka. Wow, naona haitaniruhusu niendelee. Masaa yamefika. So nataka tu nichukue moja kwa moja nafasi nilete mhubiri wetu wa siku ya leo. Kumbuka leo tunabarikiwa na ushirika wa Bethlehem wa Jerusalem, ndio wanatubariki siku ya leo, kiongozwa na Brother Martin. Najua wametuandalia baraka sana, na wiki hii tulizunguka kwao na ilikuwa baraka sana kuweza kuzunguka kwa hiyo ushirika katika jina la Yesu. Kwa hivyo nichukue nafasi kumleta Sister Consolata ama Minister Consolata anapotuletea Injili katika jina la Yesu. Tumpatie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Mwenye saa unaweza kuchukua yako, Consolata yako na saa yake. Asante. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana, ubarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ametuwezesha kupatana pamoja. Majina naitwa Consolata Ondiek. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa mchungaji mwema, amekuwa kimbilio langu, amekuwa tegemeo langu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kunifikisha siku ya leo. Nashukuru Dad kwa ajili ya kunipea nafasi hii. Tunaenda kubarikiwa kutoka kwa kitabu ya Matthew chapter 4. Pastor Mary, unaweza nisomea? Marko chapter 4 verse 1
Hallelujah.
kuendelea mpaka 8. Marko chapter 4.
Marko chapter 4 inasema hivi: akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwa juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni.
Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine kaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba, hata jua liliposuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miba, ile miba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Yesu aliyekuwa anafundisha wanafunzi wake akisema mambo ya mpanzi venye alienda kupanda mbegu njema. Zingine zikaanguka kwa njia, zingine zikaanguka kwenye mwamba na zingine zikaanguka kwa upande kwa udongo mzuri. Hii somo inatufundisha nini? Wakati tunaangalia katika maisha yetu, sometimes tunakuwa hata na mambo inatusonga, sometimes tunashindwa hata kulisikiza neno la Mungu. Tukisikiza kwa wakati, unapata roho zingine zinakuja zinachukua. Hautakuwa na lile neno kwa wakati wa kukusaidia, unakuwa na ile neno kwa wakati tu huo umesikia, lakini Mungu atusaidie ya kwamba tunaposikia hili neno la Mungu tulifanyishe kazi katika maisha yetu, upate tu tunakaa nalo siku zote. Yule mwovu asikuje kuiba wakati tumesikia neno la Mungu. Sometimes mambo hutusonga ili tusiweze kusikiza neno la Mungu, hata tusiweze kufanya mambo ya Mungu. Lakini wakati tunaposikia hapa verse 5, nyingine zikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi sana, ikaota kwa kuwa na udongo hapa hapa, hata jua liliposhuka iliungua. Mara nyingi tunapopanda hata mahindi nyumbani, ukipanda kwa wakati ule labda mvua itakuja sana, mara nyingi zinaungua. Haya, sometimes tunapanda wakati mvua iko nyingi na kwa rutuba mzuri, inamea na inazaa. Tujiulize asubuhi ya leo, wewe umejiweka upande gani? Mbegu unaposikiza neno la Mungu, neno la Mungu inakuja kwako ikiwa na nguvu gani? Sometimes tunaangalia maisha yetu, sometimes tunaangalia maisha yenye tunapitia. Unapata mambo yanakuwa mingi katika maisha yako, unapata unapotea kwa kuwaza yale mambo ya shetani anakuletea, unasahau neno la Mungu inasema nini. Sometimes unapata neno la Mungu inakuja kwa nguvu katika maisha yetu, but unapata shetani anakuja naiba. Ya, zile zingine zilipoanguka katika kwa njia zikamea, zikakuliwa na ndege. Sometimes Mungu huachilia neno kupitia kwa watumishi wake katika maisha yetu, but unapata linaondolewa na shetani. Zile zilipoanguka kwenye miba zikasongwa, I think zilimea vizuri, miba ilipomea pamoja nayo zikashindwa kumea, zikasongwa, miba ikakuwa mingi juu yao, juu ya zile mbegu. Sometimes unapata tunasikiza neno la Mungu kwa ushirika hapa kwa huduma yetu, but neno la Mungu kuondolewa mara mingi kwa ajili ya maisha yale tunapitia. Naomba ya kwamba Mungu atusaidie siku ya leo tunaposikiza neno la Mungu kwa mara nyingi, tunaposikiza neno la Mungu kutoka kwa watumishi wake, tulifanye tu, Roho wa Mungu atusaidie likakae ndani yetu lisije likapotea. Haya, kuna hizo zenye zilianguka kwenye udongo mzuri. Maandiko inasema zingine zikazaa mara 30, zingine zikazaa mara 60 na zingine zikazaa mara 100. Ombi langu leo asubuhi ya leo, Mungu atusaidie ya kwamba lile neno tulisikia likazae mara 30, mara 60 na mara 100 katika maisha yetu. Tunapoendelea Maisha yetu ya kiroho kila siku. Roho wa Mungu, tuombe sana Roho wa Mungu atusaidie, tusije tukatoke kwa zile njia Mungu ametuweka, tuende kwa zile njia Mungu anapenda kila siku. Tusione yale tunapitia leo. Maandiko inasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wa maisha yetu, hatutapungukiwa na jambo lolote. Tunapomwamini na kuendelea katika maisha yetu ya kiroho, naamini ya kwamba Mungu anaendelea kutusimamisha na kutuendeleza katika safari hii. Barikiwe sana.
Haya, tupatie Consolata makofi mazuri. Nasema tumpatie makofi mazuri. Amen, amen. Ni somo zuri sana, somo la baraka sana, ambalo ni somo la kanisa ambalo kila mmoja anapaswa kulitilia mkazo tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tuangalie kwa dakika hiyo chache, alafu tuweze kumaliza. Ametuongelesha kuhusu mpanzi, mbegu na mchanga ama shamba, mahali pa kupanda. Hayo ni mambo matatu. So tuko na Yesu ambaye anaelezea kuhusu mpanzi. So tuko na mpanzi. So tuko na Yesu anaelezea kuhusu kuna mpanzi, kuna mbegu na kuna shamba ama udongo, mahali pa kupanda ile mbegu. Na ni somo ambalo Mungu anatusaidia hapa kujua kitu ya maana. Anasema sikilizeni, mstari wa tatu. Mstari wa tatu, sikilizeni mambo mengi kwa mfano, akawaambia katika mafundisho yake. Sikilizeni, sikilizeni. Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, ikawa alipokuwa akipanda, alipokuwa akipanda, mbegu nyingine, si mbegu zote, mbegu nyingine, mbegu nyingine zikaanguka kando ya njia, kando ya njia ndio zilianguka. Zilipoanguka zilifanya nini? Maandiko yanasema wakaja ndege wakaila. Sasa pia tuko na ndege, unapaswa kujua ndege ni nani pia, kwa sababu kuna kitu Yesu anaelezea. Sasa hii ni fumbo, hii ni parable, na neno la Mungu ni parable. Sio kila kitu mtu atainuka nayo kwa mitandao aongee, uone anaongea sense. Kuna watu kwa mitandao, kwa TikTok, wakiongea mambo ya sadaka, wakiongea mambo ya church, utachukia church. But kumbuka, ili fumbo hawalijui linamaanisha nini. Sio kila unayesikia wanainukia kanisa, wanainukia vitu zinazoendelea kanisani. Mwingine atainuka apige mambo ya kuombea watu wanapona, mwingine atainuka apige mambo ya sadaka, mwingine atainuka hata kanisa ina haja ya kuenda. Kila mtu atainuka ataongea, na kweli ni kana kwamba ukimsikiliza utaona sasa anatoa point, lakini nimekuja kukuambia hivi, asiyekuwa na uwezo wa kuelewa fumbo asikuambie kenye anasema, haelewi anasema nini. Kwa sababu Yesu aliwapatia parable. Parable haikuji ikiwa wazi. Parable, kwa mfano nilikuambia, walisema Fatuma mchafu, sawa sawa. Sijakuambia exactly, lakini nimekupatia fumbo, Fatuma mchafu. Sasa wewe kama hauna roho, kama hujafanya Kiswahili, sijui misamiati, sijui akina nini, mambo na mafumbo, kama haujafanya mambo na fumbo, nakwambia hautaelewa inamaanisha nini. Kuna watu wazuri sana kwa mafumbo, sana sana wa Nigeria. Wa Nigeria hata ukisikiliza movie zao, Sijui kama huwa mnasikia hivyo. Na sana sana wazee wetu wa zamani wako na fumbo. Na tukienda kabisa tutapata ya kwamba kila kabila wako na mafumbo yao ambao huwa wanasema. Tukienda kwa Wajaluo kuna mahali kikiumana kikiumana wanaachilia fumbo fulani. Tukienda kwa Wakalenjin wako na mafumbo zao. Kwa Kikalenjin sisi huwa tunasema hivi, inamaanisha hivi. Anakuambia tunasema hivi, alafu tena anakuambia inamaanisha hivi. So kama wewe sio Mkalenjin, hilo fumbo utalifumbua kulingana na vile umelielewa. Na ndio maana watu wengi tukiwaambia Fatuma mchafu, atatuambia huyo msichana huwa haogi, ndio maana ni mchafu. Ama utajibu aje? Kwa nini Fatuma ni mchafu? Mtu anakuwaga mchafu kwa sababu haogi. Na ukiangalia unaonaje? Ukiangalia unaonaje hiyo maneno iko mbali? Lakini hilo fumbo kwa yule ambaye anajua kulifumbua linamaanisha nini? Kifagio. Sijui kama unanishika. Inamaanisha nini? Fatuma mchafu, jibu ni nini? Sasa nitafutie Fatuma mchafu na kifagio, hizo vitu mbili zinapelekana. Naongea na wewe. Fatuma mchafu na kifagio hata zikaribiani hata kidogo, lakini hilo fumbo linamaanisha kifagio. Nimekuja kuongea na wewe kwa sababu dunia ya sasa kupitia mitandao, kila mtu anajitokeza anasema kulingana na vile anaelewa ile fumbo. Neno la Mungu ni parable. Neno la Mungu ni fumbo, imeandikwa kwa njia ya fumbo, haijaandikwa message direct, ukisoma unaelewa. No, ni fumbo. Sasa sikiliza, kila mtu vile ataisoma aelewe, atatokezea akuja kuambia, na atatuambia kwa kuweza kufungua hili fumbo na akili zake na masomo zake na kulingana na vile anasoma. Na katika maisha ya Ukristo kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika maisha ya Ukristo kuna nini? Ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Anaitwa msaidizi. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa ananisaidiaje? Nikisoma maandiko, nikisoma fumbo, Roho anafanya nini? Ananisaidia kuelewa. Kwa hivyo tuwasikilize wale ambao wanasaidiwa na Roho Mtakatifu kuelewa maandiko, tuwasikilize, maana hawatakupoteza. Amen. Hawatafanya nini? Siku hizi ni kana kwamba Kristo, kila mtu ataamuka tu na kuongea kuhusu Kristo. Kila mtu anainuka na kuongea kuhusu Kristo. Wapendwa, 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 tusikilize wanaosaidiwa na Roho Mtakatifu kuelewa maandiko watuambie, lakini wasiosaidiwa watatupatia vitu tofauti. Sasa tumeona mpanzi, tumeona mbegu na tunakutana na ndege. Ni kweli? Umeandika hizo vitu? Umeandika namba 1 ni nani? Mpanzi. Namba 2 mbegu. Namba 3 mchanga. Namba 4 ndege. Ndege. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mbele pale tutaweza kuona kama tutapata maana yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Sema haleluya. Tumefika pamoja hapo. Sasa alafu maandiko yanasema ndege wakaja wakafanya nini? Wakakula ile mbegu. Kumaanisha ya kwamba hakutakuwa na harvest. Sijui kama unaona hiyo. Mbegu yote ikikuliwa, saa zingine wakulima wanakula nini? Mbegu. Wakikula mbegu, hatutakuwa na nini? Hatutakuwa na mavuno.
Kumaanisha kwamba mbegu ikipandwa ndiyo inayoleta mabadiliko. Mbegu ikikuliwa inamaanisha kwamba hakutakuwa na mabadiliko. Sasa andika, huyo ni mtu mmoja, huyo ni Mkristo. Hiyo ni aina moja ya Mkristo. Tunapaswa kujua hivyo. Hii ni aina moja ya nini? Ya Mkristo. Ni Mkristo ambaye moyo wake ni kando ya barabara. Sasa inamaanisha kwamba kuna watu wanaopokea mbegu na inafanywa nini? Inatolewa. Niambie kama atabadilika, hatabadilika. Twende verses 4. Ni 4 tuingie. 5. Hiyo ni ya kwanza. Mbegu zingine zilianguka hapo. Ingine ikaanguka penye mwamba. Ingine ikaanguka wapi? Namba 2 tunapata nini? Mwamba. Namba 1 tulipata kando ya njia. Namba 2 tunapata mwamba. Hizo mbegu tu ni ile ile moja. Namba 2 tunapata mbegu zingine zilianguka kwenye mwamba. So neno la pili tunapata ni mbegu za kwanza zilianguka kando ya njia, mbegu za pili zilianguka kwenye mwamba. Zilipoanguka kwenye kando ya njia, ndege walikula. Na je, zilipoanguka kwenye mwamba nini ilifanyika? Kwenye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi. Kwenye mwamba pasipo udongo ambao unapatikana kwa mwamba ni ile vumbi ambayo hupepeshwa, ndio inaachilia vumbi pale, inajikusanya, inakuwa udongo. Nyingine zilianguka kwenye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, alafu mara ikaota, kwa kuwa, kumaanisha kwamba ilikuwa, ilitokezea. Hiyo mbegu ilioza, na baada ya kuoza ikashuti, ikatokezea nje. Maandiko yanasema na kukua na udongo haba, ikatokezea, ikatoka kuwa na udongo hata haba. Bwana Yesu asifiwe. Hata jua lilipofanya nini? Lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina nini? Mizizi, ikanyauka. Hii mbegu tunaipata iko na mambo mengi, na shida ambayo inasababisha hii mbegu ipatane na hii matatizo yote ni penye ilipandwa. Na tukiendelea tukumbuke, mbegu sio mbaya. Tukiendelea tukumbuke, hakupanda mbegu mbaya. Tunakubaliana? Hakupanda mbegu mbaya. Mbegu ilikuwa mzuri aliyoipanda. Kilichokuwa kinajalisha ni pale penye mbegu ilipandwa. Kilichojalisha ni penye mbegu ilipandwa. Mbegu haikuwa na shida. Judas alikuwa na Yesu, lakini aliharibika. Judas alifuatana na Yesu, lakini maisha ilikuwa tofauti. Penye mbegu ilianguka ndipo panajalisha sana, inajalisha sana. Ilikumbana na mambo mengi. Jambo la kwanza, hii mbegu ilikuwa, na kwa sababu ilikuwa, hakukukuwa na nafasi ya mizizi kuenea. Hakukuwa na mahali pa mizizi kuenea, na kwa sababu mizizi haiwezi enea, basi jua ilipochomoza ikafanya nini? Ikanyauka, ikawacha kuendelea kukua. Tutaangalia huyu ni nani. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuangalia huyu mtu ni wa aina gani. Amen. Mstari wa ngapi? Wa 7. Mtu wa ngapi? Shamba ya ngapi tunaingia? Ya tatu. Nyingine ikaanguka. Kumbuka mbegu zilikuwa zinatoka kwa mkono moja. Kumbuka mbegu zilikuwa zinatoka kwa ndoo moja.
Hazikuwa zinatoka mahali tofauti. Mbegu zilitoka mahali pamoja, lakini zilikuwa zinaenda mahali tofauti. Tarudia tena, mbegu zilikuwa zinatoka wapi? Mahala kama alikuwa ameweka kwa mfuko, alikuwa anatoa kwa mfuko, anapanda, zingine zikaanguka pale, zingine zikaanguka pale, zingine zikaanguka pale. Mbegu ilikuwa inatoka mahali pamoja, lakini mbegu zilikuwa zinaenda mahala tofauti. Haya, tuangalie mstari wa 7. Nyingine ikaanguka penye miiba, zingine zikaanguka wapi? Kwenye miiba. Kuna mbegu zilianguka kwenye miiba. Kwa miiba zilifanyaje? Ile miiba ikamea, ikaisonga, isizae matunda. Kumaanisha kwa miiba mbegu ilikuwa kabisa mpaka ikakomaa, lakini ilipofika wakati wa kutoa matunda, kwa sababu ilikuwa imemea katikati ya miiba, ilifinywa, ilisongwa, ikakosa kuzaa. Mbegu ya kwanza ilikuliwa. Mbegu ya kwanza ilikuliwa. Nataka uangalie. Mbegu ya kwanza ilianguka, ikafanya nini? Ikaondolewa. Mbegu ya pili ilimea. Mbegu ya pili ilimea, lakini haikuweza kuendelea kwa sababu hakukuwa na nafasi ya mizizi kuenea ili iweze kusimama. Wakati jua ilitokezea, ilitwanga, ikanyauka. Mbegu ya tatu ilikuwa kushinda ya kwanza na ya pili. Mbegu ya tatu ilikuwa kabisa mpaka mkulima akipita anasema hapa nitavuna, next week nitavuna. Akangojea, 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 wakati wa kutoa matunda haikutoa matunda, maana ilisongwa. Mbegu ya tatu ilifanywa nini? Ilisongwa, na vile ilisongwa ilikosa kutoa matunda. Ilikosa kutoa nini? Matunda. Mbegu ya nne nyingine ikaanguka penye udongo. Nyingine ikaanguka wapi? Penye udongo. Udongo aina gani? Udongo ulio mzuri. Haleluya. Ingine ilianguka wapi? Kwenye udongo ulio mzuri. Sasa inamaanisha mbegu nzuri ilipatana na ground nzuri. Mbegu nzuri ilipatana na mahala pazuri. Haleluya, haleluya. Ilianguka kwenye udongo mzuri. Nini ikafanyika? Number 1, ikazaa matunda. Ikafanya nini? Ikazaa matunda, zikamea na kukua. Aha, kuna neno nafaa kuangalia hapa, mambo mawili: kuzaa na kukua. Hizo ni mambo mawili tofauti, kuzaa na kukua. Wow. Bwana asifiwe. Kuzaa na kukua, hayo ni mambo mawili. Inamaanisha unapaswa kuzaa. Geukia mwenzako mwambie unapaswa kuzaa na unapaswa kukua. Shida ni uwe unazaa lakini haukui. Aha. Wakati tunaendelea kuongea kuhusu one man, one month, one mission, kuna kitu nilisema, kanisa linapaswa kufanya nini? Kuna vitu mbili nilisema. Kanisa linapaswa, nambari ya kwanza, kanisa linapaswa kufanya nini? Aha, rudia. Kanisa linapaswa kufanya nini? Hapana, kanisa lianze kwa kukua. Linaanzia wapi? Hatuanzi kwa kukua, tunaanza kwa kuzaa. Na tukizaa tunafanyaje? Tunakuwa wengi, tunaongezeka. So tunaanza kwa kuzaa, na kuzaa tulisema ndio nini? Enda leta mtu, tunaenda kufanya door to door, tunawatia moyo. Hiyo ni kuzaa, tunazaa. Na kwa sababu tunazaa, kanisa linaongezeka. Then kanisa likiongezeka, tunachukua hatua ya pili, tunalifunza Ili liweze kukua katika mambo ya Mungu. Kanisa halipaswi kusimamia kwa kuongezeka. Baada ya kuongezeka, kanisa ikue. Mtoto anazaliwa, ukimaliza kuzaa mambo haijaisha, mpatie maziwa, mpatie chakula. Ukimpatia hizo, anakuwa. Anakuwa, anafanya nini? Haya, mbegu ya nne ilifanya nini? Ilizaa na ilifanya nini? Ilikuwa. Geuka mwenzako mwambie unapaswa kuzaa na unapaswa kukua. Mwambie unapaswa kuzaa na unapaswa kukua. Halo. Geuka mwenzako tena mwambie unapaswa kuzaa na unapaswa kukua. Nimewahi ona wamama wamekuja kwa ofisi yangu akaniambia mtoto yangu hakui, alishamaliza kuzaa, lakini anasema vile nimeendelea naona mtoto yangu afanye nini? Hakui, atembei. Pastor, hii miaka amefika anafaa kukula, hakuli. Pastor, anafaa kutambaa, hatambai. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha mtoto afanye nini? Hakui. Haleluya. Haleluya. Geuka mwenzako mwambie kuwa mama. Geuka mwenzako mwambie kuwa mama. Jiangalie wakati haukui, hapana kubali kuendelea na ukuu. Rudi ujiangalie uone ya kwamba sikui. I wish sote tungepata nafasi ya kujiangalia kama tunakuwa. Bwana asifiwe. Geuka mwenzako mwambie kuongezeka kipesa sio kukua. Halo. Geuka mwenzako mwambie kuongezeka kimali sio kukua. Geuka mwenzako mwambie kuomba sana sio kukua. Mwambie kukuja mapema kanisa sio kukua. Lakini sasa dunia ya sasa tumefunikwa macho na kuongezeka. Haleluya. Na that's why unaona kanisani watu wanakuja wakipata pesa, sababu za kuendelea kanisani wanakosa. Nasema sasa nini kingine mimi hapana, kukua na pesa, kuongezeka kipesa sio kukua katika Bwana. Bwana asifiwe. Sasa ujue ya kwamba unapaswa kuongezeka kipesa, unapaswa kuongezeka kimaendeleo, unapaswa kuongezeka kwa hizo zote, na pia unapaswa kukua. Kukua kwako ndiko kutakako kusaidia kuchunga kenye uko nayo. Haleluya. Kukua kwako ndio kutakusaidia kuchunga kenye uko nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa linapaswa kuongezeka, ambaye ni kuzaana, na kanisa linapaswa kukua. Ni kukua kwa kanisa ndio kutatuambia kanisa hayuko vile ilikuwako. Hao watu ni tofauti. Na ndio maana nikakuambia utajaji kanisa inafanya vizuri si kwa kuongezeka. Wakati kanisa imejawa na watu wengi, wapigie makofi, waambie evangelism mnafanya vizuri. Kuzaa mnafanya nini? Mnafanya vizuri. Lakini haishi kwa kuzaa. Kitu mzuri ambaye inatuambia we ni mama zaidi, kando na kuzaa, ni kulea. Maana nafikiria kulea ni zaidi ya kuzaa. Kulea ni zaidi ya kuzaa. Ama ni aje? Kazi kubwa iko huko kwa kuzaa ama iko kwa kulea? Unalea mtoto miaka ngapi? Mingi sana. Na kwa kukosa kumlea unaweza haribu maisha yake. That's why mtupigie mababa makofi, maana sisi tunalea. Wamama kazi yenu ni kuzaa. Alafu sisi ndio tunachukulia hapo, tunalea miaka yote. Tupatie wababa makofi mazuri. Tupatie wababa ndio wanalea. Naongea uongo kama naongea ukweli? Wangapi wamewahi ona mama amepelekwa kotini ati alei mtoto? Weka mkono juu. Haya. Wangapi wamewahi sikia baba amepelekwa kotini amekataa kulea watoto? Amen. Amen. Unaona hivi tunaingiana yenyewe. So mkiona wa baba hapa mtuheshimu katika jina la Yesu. Amen. Maana sisi ni wakulea. Amen. Waithera, wacha kuniangalia vibaya. Ni ukweli, ni ukweli wa maneno. Nabeba miezi 9 tu unapaparika, unapaparika miezi 9. Ah, unajua kuzaa, unajua kuzaa, unajua kulea. Unajua kulea.
Ulizaa na siku ngapi? Hata si siku mzima. Ni masaa mawili tatu umepiga piga kelele, uchungu ikaisha. Sisi tuna uchungu ya kulea siku yote. Mpaka wa leo tuko na hiyo pain ya kupata pesa. Nasikia sasa mtupigie makofi ingine mzuri. Tafadhali. Pastor Mary, wacha madharau, weka makofi pamoja. Tupigie makofi. Haleluya. Kanisa tunalipima na kukua, sio na kuongezeka. Tunapima kanisa na nini? Kukua kwa washirika, kukua kwa wale wako ndani. Wacha nitumie mfano. Juzi kuna kanisa moja walishambuliwa na TV47. Is it TV47? TV47 wakisema wanasema wameleta watu, wanasema watu wamepona ukimwi na wameleta madaktari wapime. Si tunakumbuka hiyo, si mnajua hiyo hii, hawa wanaendaga Menengai hapa, wanaletaka madaktari wapime. Mimi nikikuombea ukimwi upone, sitakuletea daktari ya kupime. Ni nini najaribu kukupruvia? We mwenyewe kwenda hospitali, kwenda hospitali. I'll never bring anybody in this altar approve what God has done. Hatutaleta daktari hapa, niombee mtu ako na malaria apone, niambie daktari pima kama amepona. I'll never do that. I'll never do that. Bwana asifiwe. Hapana, mimi ninaamini nikishakuombea umepona, umepona, kwisha. Wewe mwenyewe ukitaka enda kule penye unaendaga hospitali, enda huko, alafu tuletee ushuhuda, kwa sababu naweza leta daktari. Unafikiria daktari wangu atasema hajapona? Unafikiria daktari wangu hata anaweza niaibisha? Unasikiaga nikiombea mtu aseme amepona, kuna kitu wanasisitiza, tafadhali, kama kuna uchungu usituambie umepona na iko uchungu, tuambie exactly vile kuko. So kukawa kumeshambuliwa, huo hizo ni uongo, hizo ni uongo, na hiyo kitu ikachukua kwa mtandao. Ndio kitu kimoja itakwambia mashambulizi yenye hao washirika wa hiyo kanisa walitokelezea nayo. Wangapi wanajua hizo? Nakumbuka hiyo, wale walikuwa wanaongea mbaya. Nafikiri walishambuliwa, nafikiri walikuwa wanashambuliwa vibaya sana. Iko dada fulani nafikiri alitoka huko, alikuwa mwimbaji. Amuone hivi tu, alikuwa mwimbaji wa huko, sasa ametoka. Sasa anaongea vitu, anaongea. Wenye wanamtukana ni wale wenye wako huko. Kuna point naleta, kuna point naleta. Wenye wanamtusi mpaka anasema nipeni nafasi nipumzike. Mnanitusi. Sasa hiyo ni wale wenye wanasemaga kanisa yao inaitwa Holiness. Lakini enda umchokore, ile matusi atakumwagia utashangaa hiyo holiness inakuwaga wapi. Na ndio nikasema hatupimi kanisa iko sawa kwa wingi wa watu. Enda chokora hao watu sio vile watakutukana ndio utashindwa. Hey, ni mwenye mnaworshipigi asubuhi mpaka jioni mnatukanana hivi. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha ya kwamba wingi wa watu ni ishara ya kwamba hawa wapendwa wamefikia watu wengi. Na kufikia watu wengi tunahitaji kufanya evangelism, tunahitaji kuadvertise kanisa, tunahitaji kutangaza kanisa, tunahitaji kushuhudia kanisa. Watu wakisikia wanakuja, wakikuwa wengi, ishara tunafikia wengi. Lakini kuna hatua ya pili, wakishakuja tuwabadilishe matunda. Huu mti wa nne ulizaa na ukakua, ulizaa na ukakua. Kukua ndio kunaleta mabadiliko. Kuzaa hakuleti mabadiliko, kuzaa kunaongeza. Nasikia ninahubiri, nasikia ninahubiri, nasikia ninahubiri, nasikia ninahubiri. Kuzaa kunaleta ongezeko, kukua kunaleta mabadiliko. Asubuhi kuna nguo nimevalisha kijana yangu. Mwaka jana hiyo nguo nilimvalisha ilikuwa inamvaa. Kuna manguo nyingi nyingi sana zilikuwa zinamvaa mpaka viatu.
Leo asubuhi hiyo nguo amekaa bila kuivaa, nikamisha nikamwangalia, akasema na umekuwa. Sikumwambia umeongezeka. Nilisema aje? Na amekuwa. Mtoto akikataa viatu wewe unasemaje? Viatu ikiwa ndogo kwa mtoto wewe unasemaje? Amekuwa. Zile nguo zake zikimkataa unasemaje? Amekuwa. Nikaangalia kijana wangu na bro umekuwa, bro umekuwa. Sisi mababa tunajua kulea. Bro umekuwa, bro umekuwa. Ni kulea baba kulea, sema baba kulea. Sema kazi ya baba. Nikaangalia nikasema bro umekuwa. Bro hauyuko vile ulikuwako. Kukua ndio kunaleta nini? Changes. Nimekuja kukuambia kama hautakuwa hautabadilika. Tukikugonga ngumi utatukana watu kama watu hiyo kanisa vile wanatukanana. Ndio wa kwanza kufunga vitambaa kwa kichwa ili wa sijui wafanyaje. Ndio wa kwanza kuvaa nguo mrefu kuonyesha wao ni watakatifu, mpaka hata hii kanisa inaitwa altar. It is not good to call a ministry altar. It is not good. Bwana asifiwe. Kaa kanisa inaitanishwa na jina mzuri. Kuitanishwa na jina mzuri sio kukua. Lakini wakichokorwa kidogo, matusi yenye wao watu wametoka kwa mitandao. Hey, hao watu wanajua kutukanana. Na sasa wamefunga kitambaa mrefu na nguo mrefu ndani ya matusi, mpaka unasema yenyewe kuvaa nguo mrefu sio kukua. Kukua wengi sio kukua, hiyo ni kufikiwa, wamefikiwa wengi. Sasa wapendwa, kukua kwako ni kwa maana. Kukua kwako ni kwa maana. Bwana Yesu asifiwe. Kukua kwako ni kwa nini? Kwa sababu the more you grow, the more you change. Hallelujah. Praise the Lord. 5 minutes to 11 ikifika, please, mtu anishtue hapa. The more you grow, the more you change. The more you grow, the more you change. The more you grow, the more you grow, the more you change. Kama hauta grow, you will never change. Amen. That's why kanisani tutaendelea wiki ijayo. Sijui nani anahubiri wiki ijayo, na tunafaa kuendelea na hiyo ujumbe ambao Consolata ndio unaendelea wiki ijayo. Hiyo ujumbe nafikiri tunafaa kuendelea nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So inamaanisha kanisani tuko watu aina ngapi? Tuko watu aina ngapi? Wanne. Tuko watu tukihubiri injili pap mara moja inafanya nini? Pap inatolewa. Aha. Nisikilize. Tuna watu tunahubiri, tuna deposit, alafu inafanywa nini? Inatolewa na ndege. Pengine Jumapili tukiweza tutafikia tuone ndege ni nini? Ni akina nani? Bwana asifiwe. Alafu tuna watu pia tukihubiri wana receive. Wanafanya nini? They receive. Hallelujah. Tomorrow wana disappear. Word inazama ndani mwao. Sawa sawa. The other day word inaoza. Siku hiyo nyingine ina shoot. Ukimwangalia unaona na huyu amefanya nini? Na huyu hayuko vile ali. Kwa sababu sasa tuliweka ikiwa mbegu, sasa inatokezea mmea. Tunaendelea siku chache tena tunasikia nini? Tena imeenda chini. Tena ile mbegu ifanya nini? Haikui, kwa sababu mizizi ilikosa mahali ya kupenya iende ndani zaidi. Na mizizi ikikosa mahali pa kupenya, huu mti hauwezi endelea kukua. So tuko na watu ambao pale mwanzo unaona mabadiliko. Galatians chapter 3. Enyi wa Galatia, ni nani aliye waroga? Kwa nini mlianza na roho mmemalizia? Tuko na watu kanisani, ukiwaangalia mwanzo wao unaona vizuri, all of a sudden ananyauka. Maombi hataki chochote, hata kama ni kanisa anawacha, na hata umfuate namna gani hawezi rudisha, maana imenyauka, ilipigwa na jua ikanyauka. Tuko na watu watatu. Amen. Mungu atusaidie. Tuko na watu wangapi? Watatu. Watu watatu ni mbegu unaachilia, wana receive.
Na wakireceive wana grow na wanakuwa na wanakuwa, na mkulima anasema hapa kenye kimebaki ni nini? Ni mahindi. Unangojea sasa kutoa maua ndio itoe matunda. Unangojea si matunda hakuna. Unangojea si matunda hakuna. Unangojea si matunda hakuna. Baadaye unapata ya kwamba ule mti unaishi bila kuzaa. Tuko na Wakristo wa aina hiyo wako. Ukiangalia unaona dalili za kufanya nini? Za next atazaa kitu. But sasa mtaishi kwa next miaka yote. Mtaishi mkingojea, mkingojea hakuna kitu inapatikana. Mnangojea hakuna kitu inapatikana. Tuko na hao watu. Na pia tuko na watu ambao ni udongo mzuri. Na kuombea ukuwe udongo mzuri. Na kuombea uwe udongo mzuri. Na kuombea uwe udongo mzuri. Udongo ulipopokea neno uliishika, ukakua, ukazaa, ukakua. Sasa huo udongo, huo mti kila mwaka inazaa, inakuwa, inazaa, inakuwa. Ndio kama unafaa kuzaa, ukue. Zaa, kuwa, zaa, kuwa, zaa, kuwa, zaa, kuwa. That means you will never be the same again. That means tukikutana na wewe hatutakukuta vile ulikuwako, tutakupata tofauti. Simama juu kwa miguu yako, uliza mwenzako, je, wewe uko vile vile? Usifurahie tu kuwa kanisani, furahia unakuwa na unazaa. Geukia mwenzako mwambie, wacha tu kufurahia uko kanisani, furahia unakuwa na unazaa. Sasa kama kuna mission ambayo Yesu ametutuma ni tukufikishe kiwango cha kuzaa na kukua, then hapo iko sawa. Tunarudi tunamsikia Yesu anasemaje katika kitabu cha Yohana 15, anasemaje? Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lisilozaa linafanya nini? So pia Yesu akiangalia anatafuta nani? Yesu anatafuta nani kanisani? Anatafuta watu ambao wanazaa. Alafu akipatana na mtu azae anafanya nini? Akipatana na mtu azae anafanya nini? Anamuondoa. Kwa hivyo Mungu anataka tuzae. Hii inamaanisha kwamba ndege zinafika mpaka church. Geukia mwenzako mwambie ndege ziko hata hapa leo ziko. Geukia mwenzako mwambie kuna ndege. Geukia mwenzako mwambie kuna miamba. Kuna miamba. Na umwambie kuna miba na kuna udongo mzuri. Bwana asifiwe. Sasa hii inamaanisha, tafadhali, Biblia inasema, ama acha nisiende kwa hiyo, hiyo ni tofauti. Hii inamaanisha kwamba kuna neno natumiaga, overtaking is allowed. Overtaking is allowed. That's why it is possible tuwe tumekaa na wewe miaka 10 hapa, hauzai na haukui, na mtu akuje juzi na afanye nini? Na azae na akue. Isikusumbue. Saa zingine watu wanarushaga hiyo, wanasema ni pasta anafanya nini? Anapendelea. Nafikiri pia sisi tunaangalia tawi ambalo linafanya nini? Linazaa. Hata kama ni wewe unataka yenye nazaa ama unataka yenye nazaa? Si ugeuke mwenzako muongeleshe, si umuongeleshe, mwambie hata wewe unataka gani? Geukia mwenzako mwambie unataka biashara yenye inaleta faida ama yenye haileti faida. Mwambie ukiambiwa uchague kati ya biashara inaleta faida na haileti faida, wewe utachukua gani? Utachukua gani? Okay. Sasa mtu akikuja hii kanisa na kuovertake, geukia mwenzako mwambie tuliza boli. Tuliza boli. Tuliza boli. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninaomba kila siku kukuwe na mabadiliko kwa maisha yako. Mungu peke yake tunayemtumikia habadiliki. Lakini sisi wapendwa tunapaswa kubadilika. Na mpendwa, ukibadilika maombi yako itabadilika. Mpendwa, ukibadilika maisha yako inabadilika. Mpendwa, ukibadilika kufunga kwako kunabadilika. Mpendwa, ukibadilika huduma yako inabadilika. Angalia neno kubadilika.
Kubadilika kwako ni kwa maana katika nyumba ya Mungu. Ninaombea kila mmoja katika jina la Yesu. Wale ambao mioyo yao ni kama mwamba, ninaomba Mungu akuondolee mioyo ya kijiwe, akuwekee moyo wa nyama. Wale ambao mioyo yao ni kama miba, ninaomba Mungu akuondolee. Tutaangalia mwamba, moyo wa mwamba ni mtu ambaye maisha yake iko aje. Miba inasimamia nini? Kuna vitu ambavyo viko kwa maisha yako ndiyo miba. Kuna vitu iko kwa maisha yako ndio inakuwa mwamba. Sasa unapata neno la Mungu hata likiachiliwa kwa maisha yako, kuna vitu zisha occupy your heart. Sasa inakuwa ngumu kwa neno la Mungu kukua ndani yako, na neno ambalo tunapokea ni nzuri tena sana. Ninakuombea kwa jina la Yesu, ninakuombea. Unapaswa kuzaa na unapaswa kukua. Sema amen. Tunaweza weka mikono juu tumpatie Yesu wetu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mungu akubariki sana Sister Consolata kwa kutupatia mwelekeo hiyo. Ninahisi kabisa Mungu anataka tukaweze kujua tunapaswa kukua, tusibaki pale pale. Usipokuwa, mali ikikuja nyingi utatudharau. Usipokuwa, mali ikija nyingi utadharau watu. Usipokuwa, mali ikija nyingi utakuwa busy mpaka Sunday. Bwana asifiwe. Kama kuna dada moja hapa nafikiri nilimleta hapa, alikuja hapa na maisha yake ilikuwa mzuri, ilikuwa mbaya. Nikaomba na yeye na nikaomba na yeye na nikaanza clinic. Najua mimi nafanyaga maombi ya clinic. Bwana asifiwe. Maombi ya clinic kumaanisha kwamba nina deal na wewe mpaka uwe sawa. So kila Tuesday kuja kuja mpaka kafika mahali nikasema wewe Tuesday Sunday. Kesi yako ni gumu. Tuesday Sunday, Tuesday Sunday unione ndio nikumonitor vizuri. On the way akapata kazi. Hakuja kuniambia amepata kazi. Alienda hivi. Nafikiri nikatumana tumana uliza akasema siku hizi nilipata kazi. Yaani unapata kazi na wacha church. Saa zingine kutokukua kwako pengine ndio Mungu anaogopa kukutajirisha. Pengine Mungu anaogopa kumwaga mali kwako. Maana anasema aki nikimwaga kwa huyu atawacha kunitumikia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mara nyingi kwa hii kanisa yetu neema niko nayo ni ya kutengeneza matajiri. That's the grace God has given me. Na kila mtu amekuja hapa akiwa chini kabisa, God anakuinua juu. Akikuinua juu, please, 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 inuka tu na neno la Bwana, usibadilike. Naona ukienda mbali, naona unaenda mbali. Ni matamanio yangu uende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ubaki tu kuwa ushers. Ushers, mkinunua gari muendelee kukuwa usher. Unajua shida ni ile unakuwa usher ukinunua gari. Ambia sasa mimi sifai kukuwa usher pastor. Sasa mimi nafaa kuwa mzee wa kanisa. Sasa mimi nafaa kukuwa kiongozi. Ukinunua gari ukiwa usher, endelea kukuwa nani? Endelea kukuwa usher, hakuna shida. Panga watu. Pastor, nitapangaje watu wenye hawana gari na mimi niko na gari? Shida iko wapi? Hello. Hello. Geuka mwenzako mwambie pesa ikija usibadilishe your walking style. Ikibadilika iko shida mahali. Baki vile vile. Baki vile vile. Last year, Priscilla na kamati wali transfer 700 and something thousand in my account. Ndio chairman. Ni kitambo mliweka. Uliona kama nilichange hapa? Kuna siku uliona nimechange. Account yangu pesa nyingi iliwahi shika ni 600,000. Haijawahi shika hiyo pesa. Najua kuna wengine account yenu imeshika pesa mingi. Mungu awabariki sana. Ki account yako inaweza kuwa mingi kushinda yangu, hiyo ni sawa. Account ya kiroho yako ndio iko juu tu kushinda yangu. Hiyo ingine inaweza kuwa kubwa, haina shida. Bwana asifiwe. Uliona nilichange? Nilikaa na nilikuwa na some problems na hiyo pesa kugusa ilikuwa ngumu. Na sikubadilisha walking style. Na hata ikibidi December hata sikununua nguo mpya. Uliona kama nilikuja na nguo mpya? Si nilivaa ile ile tu. Na hakuna mtu angejua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maisha yangu sijawahi kuwa na title. Sijawahi kuwa nayo. Hivi hivi title ilikuja kwa mkono yangu. Nikaenda kwa shamba, ati sasa hii shamba ni yangu. Yangu mimi. Umeona kama nimebadilisha walking style? Umeona kama nimechange anything? Kuna kitu umeona sasa imechange ndani yangu?
Niko tu vile vile tu, kwa sababu ukikua katika Mungu, ukiongezeka katika mambo ya dunia, haitakubadilisha. Maana kukua katika Mungu kuna kufanya unakuwa stable. Sema amen. The Lord bless you. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Waimbaji karibuni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana asante kwa neno lako. Yakano kasepeketelemezia makanto.